Ye, mambo vipi? Karibu kwenye channel yangu na kumbuka kusubscribe kwa ajili ya kupata maujanja mengi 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 zaidi. Na sasa hivi nipo katika mchakato wa kufundisha jinsi ya kucheza na simu yako, simu au kompyuta. Unaichezea jinsi unavyotaka mwenyewe na utapata maujanja kibao. Kwa hiyo kumbuka kusubscribe. Na baada ya hapa, baada ya hizi project nitaanza tena project nyingine, nitaanza kufundisha na katika ngazi ya sekondari mpaka chuo kikuu. Kwa hiyo cha msingi subscribe kwa ajili ya kupata maujanja mengi, na pia kama una jambo lolote wewe niandikie email hapo chini. Na nitaanza na statistics. Hii itawasaidia ambao wako sekondari na wale ambao wako chuo, maana pia nitakuwa nafanya mpaka level ile ya kufanya research kwa kutumia scientific methods kwenye statistics. So leo nitakuelekeza jinsi ya kurekodi simu yako, especially kwa wale ambao wanatumia iPhone. Cha kwanza wewe nenda kwenye settings, warudishe nyuma kabisa. Okay, cha kwanza wewe nenda kwenye settings. Kwenye settings utakuta kitu kama hiki hapa, ngoma itasoma hivi. Alafu kitakachofuata wewe nenda kwenye control center. Control center ukishafika hapo itakuwepo access within apps na customize control. Kwa hiyo bonyeza customize control. Customize control utakuta kuna items zipo included na zingine hazipo. Kuna more controls. Kwa hiyo cha kufanya wewe unayohitaji ni screen recording ambayo mimi tayari nimeshaiongeza hapa. Wewe cha kufanya itakuwepo huku chini. Cha kufanya utaiongeza kwa kubonyeza jumlisha. Kwa mfano labda niseme nataka niweke magnifier. Nabonyeza pa, magnifier inakuwa imeshakuja huko. Kwa hiyo screen recording inakuwa tayari imeshakuwepo na ushamaliza mchakato wako. Wewe unarudi zako tu, unatulia. Ukitaka kurekodi unapandisha hapa, alafu unabonyeza hiki kidude ambacho sasa hivi ni chekundu karibia na hii jumlisha au kijumba kwa hii za chini unayoiona hapo. Ukishabonyeza yenyewe inaanza kurekodi. Kwa hiyo unataka kurekodi labda jambo fulani unamtumia ndugu yako, au tu unaweza ukaiacha tu na rekodi hivi, alafu mtu anataka kuja kuchukua chukua, utajua tu kwamba alikuwa anachukua chukua nini. Asante sana na kumbuka kusubscribe. Mambo kibao yanakuja. Asante.